Ziliungana. Na nchi hizi zilipoungana zilikuwa na vyama vikubwa viwili vya ukombozi wa mataifa hayo. Kwa Tanganyika tulikuwa na chama cha TANU na kwa Zanzibar tulikuwa na chama cha ASP. Nia, shabaha na malengo ya vyama hivi yalikuwa ni kudai uhuru wa mataifa hayo na kuleta heshima kwa Waafrika ambao walikuwa chini ya ukoloni na ukoloni mamboleo uliotukuka katika karne ya 19. Shughuli hiyo ya kimsingi ilipofanyika, tukaziunganisha nchi zetu chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliendelea kuongozwa na vyama viwili vikubwa vya ukombozi vyenye nia, malengo na shabaha ya aina moja, vikiliongoza taifa moja. Ilipofika tarehe 21 ya mwezi Januari mwaka 1977, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM, wajumbe wa mkutano mkuu wa tano chini ya Rais Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wajumbe wa mkutano mkuu wa ASP chini ya Rais wa ASP marehemu Aboud Jumbe walikutana katika ukumbi wa Diamond mjini Dar es Salaam na kutoa azimio kwamba ifikapo tarehe 5 Februari mwaka 1977 vyama hivi vya ukombozi vijivunje vyenyewe na kuanzisha chama kipya, na si chama kingine, ni Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikueleze kwamba sherehe hizo zilifanyika huko Zanzibar katika uwanja wa Amani. Wana CCM wengi walihamasika nchi nzima, walikesha katika uwanja wa Amani ili asubuhi ya tarehe 5 vyama hivi viwili vijivunje na kuanzisha chama kipya, Chama cha Mapinduzi. Shughuli hiyo wana Itilima tumeifanya leo, tumelala Ndolelezi na tumekesha, na sasa ni asubuhi yake. CCM oye! Sherehe hizo kubwa ambazo zilifanyika na ambazo kwa kweli siamini kama zinaweza kufanyika katika Afrika popote, kuanzia Cairo Misri mpaka Cape Town South Africa, nchi zote hizi za kusini mwa Sahara, siamini kwamba kuna nchi ambazo zinaweza kufanya tukio la kihistoria namna hiyo. Viongozi wa wakati huo wa Afrika, viongozi wazalendo, kutokana na umuhimu wa shughuli hiyo, Siad Barre, rais wa Somalia wakati ule, alihudhuria sherehe hizo. Kenneth Kaunda kutoka Zambia alihudhuria sherehe hizo. Seretse Khama kutoka Botswana alihudhuria sherehe hizo. Samora Moses Machel kutoka Mozambiki alihudhuria sherehe hizo. Vyama vya ukombozi ambavyo mataifa yao yalikuwa hayajapata uhuru, ANC iliwakilishwa na Oliver Tambo na PAC iliwakilishwa na Robert Sobukwe. Vyama vya SWAPO vya Namibia viliwakilishwa na Sam Nujoma ambaye baadaye alikuja kuwa rais wa Namibia. Katika North and Southern Rhodesia ambayo ndiyo Zimbabwe ya sasa,